Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni nje tu ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo majira ya saa 1 kamili za jioni utashuhudiwa mchezo baina ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates, ikiwa ni mechi ya mkondo wa kwanza ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kulia kwangu hapa ninaye miongoni mwa viongozi kutokea tawi la Simba huko Mtwara, lakini upande wa pili hapa ninaye shabiki wa Yanga Afrika, atatuambia amekuja kuiunga mkono timu gani. Tutazungumza naye mambo mengi. Kwa jezi unaweza kumtambua kwamba ni mwananchi. Ndugu yangu, habari yako na jina lako ni nani?
Habari yangu nzuri. Mimi kwa jina naitwa Zuberi Mohamed Zuberi, lakini maarufu sana watu Mtwara, wana sports wenzangu naitwa Zulu Mike.
Na tawi lenu lina jina lile like Aungurumapo Simba mcheza nani?
Mcheza nani?
Yeah. Na tupatie kwanza salamu za Mtwara, hali ya safari imekuwaje na karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana. Wana Mtwara wanapenda kuwasalimia wana Simba wote Tanzania au niseme duniani kwa ujumla, na wameweje kuwapa salamu kwamba siku ya leo tarehe 17 tunakuja kuangalia game, na wale ambao wamekuja kuangalia game, lakini vile vile salamu zani kwamba leo ushindi ni lazima iwe na isiwe, kama kauli mbiu yetu ambayo tunasema kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Hiyo ni salamu kutoka watu wa Mtwara.
Na wewe una hakika leo mnyama anashinda?
Leo mnyama anashinda bila wasiwasi.
Kweli?
Kweli kweli, 100 kwa 100.
Eh bana Idrisa, unamsikia mnyama huyu?
Naam. Huyu hapa jamaa kitu anachokiongea naweza nikamsupport kwa kuwa mimi sisemi Simba anacheza. Mimi nasema Tanzania anacheza. Sasa mimi nikisema hivi Simba afungwe kimataifa, atanitangazia nchi ni nani? Tuongeeni ukweli, atanitangazia Tanzania ni nani? Kwanza nataka niseme hivi. Huyu kijana Mo Dewji jinsi anavyopambana, watu wanasema Mo anapenda sana Simba, Mo anaipenda Tanzania, yeye anapambana kwa ajili ya nchi. Na Mo anasema anafanya biashara Simba, sio kweli. Yeye anapambana kwa ajili ya isogeze nchi mbele. Nikija kuangalia ni kwamba ni hivi, watu ambao watoki nje ya nchi ndio wanasema Simba atoki, lakini wanaoenda nje ya nchi ndio wanasema Simba bora aendelee kuitangaza nini Tanzania. Sio kama nisoma. Nataka niongee kitu kimoja watu wanijue. Mtoto wa kizungu na mtoto wa Kiafrika wanaelewa tofauti. Mtoto wa kizungu ukimwambia maneno mazuri, pita hivi, pita hivi, pita hivi, anaelewa. Ila mtoto wa Kiafrika mpaka apigwe fimbo na afinywe mwili wake ukishaumia ndo atafanyaje? Atafanya vizuri. Na imaanisha kikosi changu cha Yanga, sisi wana Yanga tusipotoa kabisa ukweli tukanena jamani tunaumia, huyu Simba anaenda kimataifa, yeye ni nani? Hawataumia. Sio kama umenisoma ndugu yangu.
Yeah.
Mimi ninachotaka nikiseme tena, nalia. Nalia kabisa.
Usilie sana sasa.
Mimi naumia sana. Mimi ninaumia sana kuona ndani tuko vizuri, alafu tukienda huku nje hao watoto wadogo wa Nigeria wanatufanya, wanatufunga nje ndani. Hiyo tunaaibika. Watu wa Simba huku wanatutania kwamba Simba ni ya kimataifa, Yanga ni ya Kitanzania, eti maskari wa mpakani wanailinda stock. Mimi naumia, watu wanasema eti mimi Simba. Nataka nikudhibitishie kuwa mimi si Simba, mimi ni Yanga. Hii nimeichora ni tawi la Yanga. Hii ni chata sio chata. Hii ni tawi la Yanga nimeichora. Watu wanasema mimi ni Simba. Naongeeni ukweli, natoa dukuduku langu moyoni. Napenda Yanga, lakini sasa hivi mechi nzuri ni mechi zinazofanya vizuri kimataifa, ndio mtu baba.
Haya, niambie Orlando Pirates mnyama, matokeo tupe utabiri hapa.
Utabiri wa mechi, mimi kama mimi shafanya mambo yangu. Simba mnyama anaotangaza nchi leo anafunga goli hizi mbili, alafu akienda South Africa anafunga moja, wanaingia kwenye nusu. Na kombe la shirikishi natamani lije hapa Tanzania, sio kule, linakuja hapa Tanzania. Kombe la shirikishi Tanzania tunabeba, ila tukirudi hapa ndani Tanzania pamba na waua hapa hapa, pamba mnatoka. Na ikija ikatokea kabisa Simba muende kule mcheze shirikishi, muje mbebe kombe la Mapinduzi, muje mchukue na kikombe cha FA. Na wana Yanga tulipoaminisha, uongozi wa Yanga ulituambia kabisa tumesajili kila kikombe tunakibeba. Basi wana Yanga wote tusipochukua ubingwa kikombe cha FA wote tutaribika kisaikolojia. Uongozi wa Yanga utatutafutieni madaktari wa kuja kututegua akili zetu wazirudishe sawa. Tutakuwa tuko vizuri. Kwa nini Simba anachukua kikombe cha Mapinduzi afu sisi tuseme tukibebe? Simba yeye kwani wanavyoingia uwanjani watu wana wachezaji 20 au watu wanao wachezaji 12.
Sasa mimi nimekuelewa. Tumezungumzia mechi ya leo. Turudi kwa mzee wetu kutokea Mtwara. Mtwara huko watu matumaini yao kuelekea kwenye hii mechi yakoje?
Nasema tu kwamba watu wa Mtwara kwa nguvu moja, kwa umoja ambao wameuweka na sala zao na dua na maombi yao yote kwamba mechi ya leo tunakwenda kushinda. Na sio mechi ya leo tu, tunashinda mechi ya leo na hata hiyo ya tarehe 24 tunafanya nini? Tunakuja kushinda. Kwa hiyo salamu za wanasimba mkoa wa Mtwara ambao mimi nikuja kama mwakilishi, ambao wengine wameingia pale ndani uwanjani wanasema 100 kwa 100 hii game ya leo tunakwenda kushinda.
Bana, mimi nakushukuru sana kutokea Mtwara na kila la heri.
Asante sana.
Bana, mimi niwakushukuru sana pia. Wewe unasemaje?
Bwana, mimi binafsi yani naitwa Godfrey Msaki, natokea Mbagala 77.
Unaitwa nani kwanza?
Mbona kama nakimbia hivi? Au kaniona?
Akimbii huyu kashasemaje?
Kasemaje?
Kashasema mnyama kimataifa ashikiki. Ila huku ndani mkirudi huku moto mtausikia.
Sasa sisi unajua sisi hapa tuna akili. Mazingira tulivyoyaona na mipango iliyokuwepo, kuna vitu vingi nitakutolea mfano. Simba kaenda Morogoro, mashabiki wa Simba wametoa magodoro nyumbani kwao, yani wameenda kuosha maji uwanjani. Ndugu zetu hao wanaoshirikia mambo ya mpira na nini, sawa, walituona. Baada ya kutuona wakasema mechi sisi tuicheze. Sisi tuliicheza, tukatoa sare. Mechi ya polisi, subiri basi kwa nikwambie.
Kabla hujaenda huko, hapa kuna mechi kubwa leo. Orlando mnyama nani anakufa?
Orlando anakufa goli 4, la 5 ndo tunatafutia hapo uwanjani ndani.
Sijakuelewa.
Chuma 4. 4 bila, la 5 tunalitafutia humo ndani.
Umemaliza mzee.
Baba, lazima afe.
Sawa.
Kufa lazima afe. Yaani marehemu alikupombisha, lakini kufa atakufa.
Bana, umewasikia shabiki wa Simba huyu alikuwepo mwamba kutokea Mtwara na mwananchi mmoja ambaye pia tumezungumza naye hapa.
Marehemu ni mbishi. Marehemu ni mbishi. Marehemu ni mbishi, lakini kufa atakufa.
Hii ni Mpenja TV, mimi ni mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo. Tunazungumza mchezo, endelea kuwa karibu na sisi, tunakuletea kila nukta ya jambo ambalo linachomoza kutokea hapa El Stadio di Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kufa atakufa, marehemu alikuwa mbishi. Kufa atakufa, marehemu alikuwa mbishi.
Bana, hatari hiyo, hatari hiyo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.